Hello, mambo vipi? Jina langu ni King Mohamed na hii ni In The Box ya Get2know. Bana, karibu sana kwenye kipindi chetu cha In The Box ya Get2know. Bana, leo nakuja na listi ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri mwaka 2022 katika tasnia yetu ya Bongo Flava. Bana, wa kwanza kabisa tukianza na namba 10 kuelekea namba 1, wa kwanza kabisa ni Nandy. Bana, Nandy kwa mwaka huu amefanya vitu vingi vikubwa na vitu vingi vizuri, na pia mwaka huu huu aliweza kufunga ndoa na mpenzi wake kwa sasa hivi ambaye ni bwana yake au mume wake Billnass Belsipenga. Tukija kwa namba 9, Barnaba Boy Classic. Bana Barnaba kwa mwaka huu 2022 ameweza kufanya makubwa katika tasnia yetu ya Bongo Flava na kuja na albamu yake 2022, ambapo kwenye albamu yake akafanya na wasanii kadha wa kadha, ikiwemo kwenye albamu hiyo kuna Alikiba Mashiriki, kuna Diamond Platnumz, kuna Nandy na kuna Rayvanny. Pia kuna wasanii kadha wa kadha katika albamu hiyo ya Barnaba Classic. Tukija kwa upande wa Singeli, Dulla Makabila mwaka 2022 kafanya makubwa, kafanya singeli ngoma kali, kafanya singeli nzuri, singeli kali kwa mwaka 2022. Kama tukiangalia ngoma yake kufunga mwaka, ngoma inapita huko, miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya vizuri ni mitandao ya kijamii, na ni ngoma ambayo kaja na idea fulani hivi kitofauti sana, ambayo hatukutegemea sisi kama pia wadau wa muziki kuja na idea namna hiyo ya pita huku. Tukija namba 7 tutamzungumzia Marioo. Bana Marioo kafanya makubwa mwaka 2022, kaweza kuachia album ambayo kuna ngoma ya My Life ambayo ni ngoma ambayo inazungumzia kipaji chake mpaka hapa alipofikia. Tukija namba 6 pia tena tunamzungumzia Mbosso. Mbosso kashika namba 6 katika listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka 2022. Bana Mbosso pia naye kaweza kuja na albamu yake ambayo pia albamu hiyo imeweza kufanya vizuri katika mitandao ya kijamii ambayo mpaka sasa hivi ana trend na baadhi ya ngoma zake. Kama tukiangalia ngoma ambayo sasa hivi anasumbua nayo ni ngoma ya Huyu Hapa. Bana tukienda namba 5 tutamzungumzia mzee mzima Chui, yani Rayvanny. Rayvanny pia naye kafanya makubwa, ameweza kuja na part 2 sehemu ya pili ya Flower, ameweza kufanya vizuri. Tukiangalia na ngoma yake sasa hivi ambayo kila kwenye sherehe utakapoenda lazima igongwe ngoma ya Mama Amina Mbele. Tuenda kwa upande namba 4 tutamzungumzia Zuhura Kopa, yani Zuchu. Bana Zuchu naye kafanya makubwa ndani ya mwaka huu mwaka 2022. Ukiangalia ngoma yake ya Kwikwi ni miongoni mwa ngoma ambazo zimefanya makubwa, japokuwa kuna watu walikuwa wanaipinga ngoma hiyo, lakini ni ngoma ambayo imempa mashavu atakwenda kufanya show nje ya Tanzania, kufanya show USA. Namba 3 ameshika Diamond Platnumz, bana Chibu. Diamond Platnumz mwaka 2022 ameweza kuja na EP yake 4. Ni miongoni mwa EP ambazo zimefanya vizuri sana, vizuri mno katika mwaka 2022 na kuweza kumpa mashavu mengi katika tuzo wa tuzo mbalimbali ikiwemo Afrima na tuzo zingine kadha wa kadha. Tukwenda kwa upande wa namba 2, si mwingine tutamzungumzia yani Konde Boy Mjeshi Harmonize. Bana pia Harmonize mwaka 2022 ameweza kufanya makubwa pia, kaweza kuachia albamu yake na akafanya ngoma nyingi wasanii wa ndani na nje ya Tanzania. Harmonize ameweza kushika namba 2 katika listi ya wasanii waliofanya vizuri mwaka 2022. Bana namba 1, kabla tujasema namba 1, kwanza tunaenda kwenye bonus. Msanii ambaye ameweza kufanya vizuri katika mwaka 2022, ametazamwa sana, si mwingine huyu ni Jay Melody. Bana Jay Melody mwaka 2022 ameweza kuja na ngoma yake inaitwa Nakupenda. Ni miongoni mwa ngoma ambazo zimeenda viral sana na kuweza kumpa mashavu makubwa ngoma ya Nakupenda. Tukienda kupanda namba 1, namba 1 imeshikwa na Ali Saleh Kiba, yanamzungumzia Ali Kiba au King Kiba aliyokuja na albamu yake mwaka 2022 inaitwa The Only King. Bana Ali Kiba albamu yake imefanya vizuri mwaka 2022 ya The Only One King. Ni miongoni mwa albamu ambazo zimefanya vizuri sana katika mwaka 2022, ukiangalia special nyimbo yake ya Utu. Bana hayo ni majina ya wasanii 10 ambao wamefanya vizuri mwaka 2022 katika kuelekea mwaka 2023, ambao namba 10 alishika Nandy, namba 9 alishika Barnaba, namba 8 alishika Dulla Makabila, namba 7 alishika Marioo, namba 6 alishika Mbosso, namba 5 alishika Rayvanny, namba 4 alishika Zuchu, namba 3 alishika Diamond Platnumz, namba 2 alishika Harmonize, bonus track alishika Jay Melody, namba 1 alishika Ali Saleh Kiba, yani King Kiba. Bana, hii ni In The Box ya Get2know. Jina langu ni Tua King Mohamed. Mpaka next time, say bye bye, I'm out. So subscribe, like na comment, tukommentisha mpaka next time. Ciao.